Mimi siko kusupport ama kupinga, lakini Kenya iko na sheria na iko na katiba yenye kila mtu anafanya kazi. Mimi siko kusupport ama kupinga, lakini Kenya iko na sheria na iko na katiba yenye kila mtu anafanya kazi chini ya sheria. Kawira Mwangaza amepelekwa kwa Senate. Kama watu wa Meru wako na evidence venye mheshimiwa anasema awache kazi. Mwizi, dawa ya mwizi ni kuachishwa kazi kama kuna evidence. Kama kuna evidence ataendelea tu, lakini kama kuna evidence anatumia jenda kulia. Unajua mwanamke anaweza kuja akushike akurarue nguo kwa njia aseme ulikuwa na mrefu na atetewe na umma na watu. Kawira Mwangaza kama ni mwizi aende nyumbani, asini Sonko. Sonko si alikuwa mlemavu hapa Nairobi, si alienda nyumbani? Sasa Kawira ni nani? Hakuna kumtetea mwizi, atetewi. Mwizi ananyoroshwa mpaka mwisho. Mi nasikana na mheshimiwa. Yes.
Okay, namaliza nikisema ndugu yangu ambayo ni rafiki yangu sana amesema Kawira aende nyumbani na amesema anashukuru Ruto kwa kuwasaidia na government ya Kenya Kwanza kuwasaidia, kwa sababu shida ya Kenya ama shida ya Meru ni Kawira Mwangaza. Mimi ningeomba Senate, mimi siombi Ruto, hakuna kitu namuomba. Mimi naomba Senate ya kwamba kabla Kawira aende nyumbani, kama shida ya Wameru ni Kawira peke yake, shida ya Wakenya ni Ruto. Shida ya Wakenya ni Ruto na Gachagua. Hatujakula, tunakula kibahati. That's why vijana wengi sura na ID inasema vitu tofauti. Ukiangalia vijana saa hii sura yao inasema hao ni vijana, sura yao inasema hao ni wazee, lakini ukiangalia ID inasema hao ni wazee, kwa sababu wanakula kibahati na wanakula kibahati na wanalala late. Inamaanisha shida yetu ni William Ruto. So ndugu yangu, kabla Wameru wanapigana tu na mtu mmoja, Kenyans wanapigana na William Ruto. So kabla watoe Kawira Mwangaza, sisi shida yetu kutoka Vanga Tubusia, shida yetu ni huyo mtu ambao unasema eti mmeletea shida yenu. Sisi shida yetu tunataka Ruto aende, Kenya ikuwe ni Kenya ikikuwa sawa, hata Kawira na Meru itakuwa sawa. Hiyo mambo unasema miraa na muguka. Juzi hapa sisi tukiweka sufuria kwa kichwa, walituambia ya kwamba sisi hatulimi, walikuwa wanatupigia picha kama kwa mahindi. Sasa hii tumerudisha sufuria kwa nyumba, au hawajatoa mahindi kwa samba. Hatujui kama hiyo mahindi zao walikuwa wanatupigia picha, hatujui kama ilienda na El Nino na ilinyesha lini na pesa walichukua. So my friend, ndugu yangu, nimesikia jamaa akikuita mheshimiwa. Mimi pia nitakuheshimu kama hiyo mheshimiwa, lakini mheshimiwa, ende waambie huyo bosi yako William Ruto ambao unapelekea Kawira Mwangaza ya kwamba Kenyans wako shida na shida yao kubwa ni William Ruto. Waweke maisha kuwe chini, wafanye vitu za kweli, then hata Kawira hata huko Meru bei ya nini hiyo mambo ya miraa, mambo ya muguka, mambo ya nini itakuwa sawa, unaona. Lakini kama nyinyi mumekaa kwa kona, kwa sababu mimi unajua mimi Gaucho naogopa kunguni, Raila Odinga, landlord na bibi yangu akininyima. Mimi nakutuma ya kwamba uende useme ya kwamba mimi nimesema shida ya Wakenya ni William Ruto. Shida ya Wameru ni William Ruto, sio Mama Kawira. Kawira ni mtu tu ambao mmekaa chini, mkae chini, muanze kumchorea ili atolewe. Wewe hutaki gavana Meru, wacha ni wau mama aongoze. Na mimi naomba Senate mconsider huyo mama amalize term yake. Hao wanaume wangoje 2027. Asante na Mungu awabariki.
Mimi nikimalizia nasema hivi, venye tumesema ni ukweli, ghetto president yeye ndio president wetu wa ghetto, amesema vizuri, Senate iconsider Kawira Mwangaza. Chenye mimi nasema kama Mkenya, kama kimbikimbi, Kawira Mwangaza ni shida ya Wameru. Wameru wabebe mzigo yao na waipeleke mahali wanataka. Hii sio mambo ya kuingisha vyama ama tuingisha azimio yetu ndani. Hapana. Kawira kama anaibia watu wa Meru, kanyonga kanyonga, hakuna kurudi nyuma.